Mambo yalianzia hapa BAKWATA makao makuu, na hapa ndipo tunapomalizia BAKWATA makao makuu. Hakika kamati ya habari na uhamasishaji ilipewa jukumu la kuupa habari umma, la kuushawishi umma, la kushajiisha umma, la kuwapa habari umma, ili wale waliokupo kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wakubwa kwa wadogo, nyumba kwa nyumba, mume kwa mke, ama kwa hakika dada kwa kaka, hao wote babu na bibi wote wahudhurie, na bila shaka umewashuhudia kwa rika zote, jinsia zote. Kihakika kamati ya habari na uhamasishaji ilianzia hapa, na hapa ndipo tunasema leo hii katika muda huu tunamalizia hapa. Imefanya jukumu lake kwa maelekezo makubwa kabisa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mimi naamini tulipewa jukumu hili sio kwa bahati mbaya. Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali alitupa maelekezo maalum, na walilahi alhamdu tumeyashika, nikiwa naye Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya habari na uhamasishaji ndugu yangu Dr. Harith Nkussa alilikamata vyema jambo hili, nami kama katibu wa kamati hiyo ya habari na uhamasishaji nikasema bila ya khiana, usiku na mchana tutawapa habari mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, viongozi wa taasisi mbalimbali. Tutakwenda mpaka mashuleni. Walimu alhamdulillah walitupokea na wakatusikiliza, na tunashukuru sana kwa kuitikia wito ambao tulikabidhiwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali. Tumshukuru tena kwa uwezeshaji uliokuwepo mkubwa na makini Katibu Mkuu Nuhu Jabiri Mruma, mwalimu huyo, kiongozi huyo, ama kwa hakika muongozo wake ulituimarisha katika kuhakikisha jambo hili linawafikia watu wengi, na hata wale wasiokuwa Waislamu walisema ama kwa hakika tutamuunga mkono Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana katika haya mashindano makubwa kabisa yaliyoandaliwa kwa umahiri mkubwa, na walillahi alhamdu wameitikia. Hatuna budi kunyanyua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata kama tulikuwa na chembe ya uchovu, wapo viongozi waliosema kwamba kwa kweli endeleeni. Akisema endeleeni, basi ni kama umeiweka chaji upya. Naam, ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa, na walillahi alhamdu. Mimi na nyinyi ambao mmeweza kuitikia wito ule wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mpaka tukaujaza ule uwanja, kwa kweli tusubiri malipo makubwa kabisa, kwa sababu hamkujali jua, hamkujali mvua, lakini unaona ile mvua ilikuwa inakuja kwa baraka zake. Naam, na kueleza hivi kwa sababu nami sikutaka kukaa eneo ambalo nitajificha sana kwa ajili eti kujificha mvua au jua. Nilikaa katika maeneo hayo kama ambavyo mwenyekiti wa habari na uhamasishaji Dr. Harith Nkussa naye alikaa maeneo hayo, na ndio maana picha hizi zinazokujia hivi sasa unaziona kwa utaratibu huo, kwa sababu lau angejificha, lau angejikaa katika eneo maalum, usingeweza kupata habari hii. Mashekhe wa mikoa kwa kweli tunawashukuru sana. Mashekhe wa wilaya tunawashukuru sana mliotoka katika mikoa yenu, wenye viti wa halmashauri mkiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Sheikh Hamisi Mataka, mmefanya kazi kubwa. Mola atawalipa kwa hili ambalo naamini dunia imeona, dunia imeona, Mungu ameona, malaika wameona na waumini wameona. Waqul i'malu, naamini utamalizia aya hiyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anayo majukumu mengi, wewe wajua, lakini ametenga masaa kadhaa kwa ajili ya kuwashajiisha na kuhudhuria katika mashindano ya wasichana wale, yeye akiwa kama ni mama Na imeelezwa kabisa mama ni mlezi, ameonyesha ulezi. Hebu angalia namna sisi tulivyofanya kazi ya kuhabarisha umma tulipokwenda, baadhi yetu walikwenda nchini Kenya kulitangaza jambo hili, mikoani ndio usiseme, usiku na mchana tulikuwa tukilitangaza na kulieneza jambo hili. Sasa basi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mama yetu ndani ya Tanzania hii, kwa kweli tunakupongeza, lakini tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu akupe ujasiri, akupe uvumilivu na subira na neema nyingi nyingi ziendelee kwa baraka za Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu aendelee kuinawirisha Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli tuna wajibu wa kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Kihakika tumefikisha, wama alaina illa albalaghul mubin, wassalamu ala man ittaba'a alhuda, wabillahi tawfiq. Ndugu yenu niliyekuwa katibu wa kamati ya habari na uhamasishaji Alhaji Ustadhi Saidi Mpeta, afisa habari ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'as salam.